Tumekaa kutoka Saturday, Sunday tukakaa kwa ofisi kutoka saa 2 mpaka saa 2. Leo tumeenda saa 3, tumepakisha mpaka saa hii hatujapatiwa barua. SRC ifanywe nini? Ishindwe. SRC ifanywe nini? Haja yetu ni moja, tulipwe mara moja, si kesho, mara moja. Pili, sisi hatuwezi kuteremshwa kwa 3C. Sisi tuko tayari 7. Tatu, hata kama hamtupatii barua na sisi hatuwezi kufanya kazi.
Kabisa. Thank you very much. Wana Kenyatta oye! Wana Kenyatta oye! Solidarity!
Forever.
Solidarity!
Forever.
7A!
Hey.
A! 7A! Pesa! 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 Asante sana. Vile mwenzangu amesema, I want to take this opportunity to talk to the President. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable Muigai Uhuru Kenyatta, we beseech you as the workers of Kenyatta National Hospital to look into our plight and use your executive powers to alleviate this problem. Give the executive directive to Kenyatta National Hospital to effect payment. Your Excellency, you have those powers. We cannot have one institution within government believing that it is above all other institutions. Ministry of Health requested for the funding. Treasurer accepted, allocated the funding. Treasurer requested Parliament to approve the funding. Parliament approved the funding through the budget. After that approval, the money was brought to Kenyatta National Hospital to pay workers of Kenyatta National Hospital. Sivyo ama ni hivyo? Si ni hivyo? Kwa hivyo tunataka kuambia SRC, tuliwaambia tutaondoka na nyinyi mje mfanye kazi. Kwa nini hamjafika hapa? Kwa nini hamjafika hapa? Hiyo barua tunawaambia mambo ya job evaluation, hayo mwende mfanyie kwa miti au kwa maji au mbinguni. Sisi tunataka nini?
Sasa.
Mambo ya job evaluation hatuta. Mambo ya job evaluation hatuta. Pesa hii ilishatolewa na serikali na ni lazima ilipwe wafanyakazi wa Kenyatta. Mwezi huu. Tumeelewana? Hii pesa ni lazima ilipwe hivi sasa, na kama sio sasa ni hivi sasa, ni sasa hivi. Kwa hivyo naambia wale wako ndani ya serikali kwamba hii ni aibu kubwa kwamba mnaruhusu SRC ambayo yuko na watu wengine hatujui walipitia wapi, wengine hawajawahi fanya katika serikali ya umma, wametoka katika binafsi na ndio hawaelewi nini inaendelea Kenyatta. Tunaambia SRC sisi hatutarudi nyuma mpaka tuone barua ya address to the CEO Kenyatta National Hospital saying we advise you to do what? We advise you to do what? Na msijaribu kuweka some love words inside there. Tunataka tu authority to pay. Authority to pay. Hiyo tosha. Kwa hayo mengi nataka tuambie tuko hapa na tutakaa hata ni miaka 20 mpaka watulipe, sivyo?
Ndio.
Asante.
Lale, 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 Kenyatta msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, pambano, mapambano. Bado mapambano. Before I speak, I just want one answer from all of you. What is it that you want? Sijasikia bado. What is it that you want?
Mane. Mane. 7 8 tayari iko. Tunataka pesa.
Ni nini mnataka?
Pesa.
Semeni musikike.
Pesa.
Mnataka kulipwa lini?
Pesa hii.
Mnataka kulipwa lini? Leo. Na niulize, ni nani amezuia hii pesa? Nani amezuia hii pesa?
SRC.
So what is the message to SRC? What is the message to SRC?
We want our money.
Okay. The message is simple. These workers here are out here at the parking lot and they want one thing. They've said it, it's clear. And we know that SRC is the obstacle. Si ndio? Nani ndio obstacle? Ah, mimi sijasikia bado. Nani ndio obstacle?
SRC.
Good. So if SRC is the obstacle, then they are solely responsible for what is happening. No one else, SRC. Na tumechoka na huu mchezo wa paka na panya na SRC.
Ndio.
For the longest
Okay, let's now take you to Meru, and all eyes are on